Hapa, lakini hakuna siku utamwona kwa simu yake ako kwa nini?
Haitaki.
Kwa hiyo channel. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na unasikia anakupigia simu anataka kuvunjua madhabahu.
Madhabahu.
Ile mkutano ambayo iko katika hii channel yetu ni mingi ya kufundisha madhabahu. Mingi tu. Kama watu wanapiga simu kutoka Egypt. Eh? Na wako ganya kwa lala. Haleluya.
Amen.
Kwa kuja kwenda kutabiri lo biche chimba. Ndio mimi siku moja nilikuwa nawaambia hapo. Kama nataka kuja kwa sigala kidadua, maana dada cha chimba mgodi. Sasa haleluya.
Amen.
Tunakuja kuchimba mgodi la kidadunga kusige ametadi shoi gari diende. Na kundi hore haini ya haya. Okunda tabiri haya chimbanya ama mashala kiko funye sabata rachi ikore. Si ndio wanafanya? Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukweli wa Mungu ni kwamba wewe mwenyewe mpaka wewe mwenyewe hapa uidhiriki ande nyaha mpaka kukubali kwamba madhabahu nataka nitoke, lakini kama kwa kisungia hii lakini itakusungia Napata.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona ile mama hii hiyo shida ya mguu wako kwa bana beke malwa kubashe tukalomba sana afya wende sinda kuda nikubikia ndo imeta kule niege kindo sakramenti ya mzigo unampata, lakini walishindwa.
Mm.
Nani aliponiambia ai, wachana na hiyo vitu zitaenda kwao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi wale watu ninawajua. Haleluya.
Amen.
Nina
Najua.
kutoka zamani sana. Roni watu walikuwa wanaendaga kusoma wapi? Kigombo kanisa. Menadi hii wazungu walikuwa wanatoka Menadi ndio waende kufundisha huko Rome. Eh? Unapata? Manake walipokujia huko sehemu za Mbololo walifukuzwa na siafo na nyuki. Ndio wakakuja mpaka hata mbali walifukuzwa pale Menadi, ndio wakasema hao watu wapumzike wapi? Hapo. Sasa watu walikuwa wanatoka hapa ndio waende kuhubiri tena huko. Maana huko watu walikuwa wamefukuzwa, hawataki neno. Maana hawataki mambo ya Mungu. Unanielewa sasa?
Mm.
Sasa ile roho ya kukataa mambo ya Mungu bado inatesa kwanza Mtaita. Mtaita hataki kusikia neno la Mungu la kweli. Wewe mtabirie anarogwa. Basi. Wewe mtabirie ametupiwa. Basi. Unapata? Lakini katika neno la Mungu ukimfundisha ataanza kuangalia. Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuja kufundisha akasema utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini?
Takuweka uhuru.
Inakuweka huru. Na hapo ni siri iliyo katika mambo ya Mungu. Ishi tu kukuchama nyaloli ndio utafungu.
Utafunguka.
Haleluya.
Amen.
Tunarudi kwa yule mama ambaye alikuwa anatoka damu miaka 12. Si kwamba alikuwa hana pesa. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaenda kwa waganga. Biblia inasema kwamba wakati alipokuwa anaenda kwa waganga ndio hiyo mambo ilizidi.
Imezidi.
Lakini siku ile alikubali kwamba shida hata akiwa na pesa inahitaji Yesu. Haleluya.
Amen.
Ile kitu kwanza kimetesa saa hii watu, kile kitu kinaitwa maagano, madhabahu. Madhabahu watu hawaelewi. Kwanza saa hii watu wakuvunja madhabahu ni wewe. Mimi kuna kitu moja huwa naeleza watu, hata wachungaji niko nao, nawaambia kama bado hujafika ile rank, usiende tima mara kwa madhabahu. Kwa sababu ndio chevunja madhabahu kavuna shamsi.
Kwa maana hiyo kitu kuna kiuja wenu. Tunamjua? Haleluya.
Amen.
Ile madhabahu ile si mapepo majini tena. Mapepo kama ni mapepo majini, majini ni mapepo yanayokaa kwa maji. Kenya Navy. Kuna ile inaitwa ami ya chini, majini rasta. Hata uvute bangi zako itakushika. Hata kuweke nini za nguruwe vile wanasemaga, itaingia kwa nyumba. Usikie kakoa, hata kama umefunga mlango tumeingia. Wasikira kwa nyorwa gap. Katika jina la Yesu tunapokea. Badilisha kwao. Tabisha kwao nini? Ile ni majini rasta, haijali. Pana hiyo haikagi kwa maji. Au adaka andiko koseka kusa hata kama kuna mpoko kwa hata kwa miti, hata kwa mashimo inaingia. Sasa hizo sio rahisi. Ile majini maji unaweza ukaikemea tu ikaogopa. Lakini zile za majini rasta hazijui hata bangi, hazijui nini. Yuko ndo benki na banki majini ndio kubikia. Itakutesa, itakuja tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo ndio kitu lazima wewe mwenyewe uelewe. Wakati utakapokubali neno la Mungu, hapo mwanzo kulikuwako neno. Wacha tusome hapo Yohana 1.